Kipenzi pia cha walio wengi Box.
Round ya kwanza, pambano la round 8.
Ambao kwa asilimia kubwa wanamfahamu Sarah Alex. Je, tutaona pambano la namna gani Aidan Mlimila?
Moja kati ya fights kali usiku wa leo basi ni hii ya Dorosia dhidi ya Sarah Alex. Sarah anafahamika of course kwa staili yake ya wapiganaji, uwezo wake wa kupress wapinzani wake, lakini leo hii anakutana na mtu ambaye ni outboxer kiasili, Dorosia, ambaye ukiangalia hapo tayari ana hiyo reach advantage ambayo yuko nayo, lakini kubwa ni bondia ambaye ana movements, footwork ya hatari sana. So nadhani kuona ni kiasi gani ambacho Sarah ataweza kutegua huo mtego wa kuwa na disadvantage kwenye upande wa reach. Tayari mwenzake ni mrefu, yeye ni mfupi. Atakuwa anaingia vipi ndani na kumforce Dorosia asimame? Ni moja kati ya maswali ambayo Sarah anapaswa kuyategua siku ya leo.
Nikawa ameingia kwa ajili ya kuicounter jab yake, ukiitazama kwa namna ambavyo Sarah muda wote kadi iko juu, na pale ambapo akijaribu tu kuitoa bondia Dorosia, ndio hapo hapo ambapo na yeye pia anajaribu ku land punch, lakini ataenda hivyo kwa muda gani hasa? Ni raundi ya kwanza ambayo imekaa kwa ajili ya kusomana zaidi.
Oh.
Straight punch ambayo imemkuta moja kwa moja na anahesabiwa hapa Dorosia Mazige.
7, 8,
Dorosia Mazige amekutana na ile power ya Sarah Alex. Sasa sawa, mimi niko vizuri, ninaendelea kwenye raundi ya kwanza tu. Sarah Alex amepata upenyo na akaipeleka ikawa bang kama hivyo.
Na ilikuwa ni big right hand ambayo Sarah aliipiga kwenye upande ambao Dorosia alikuwa amedrop mkono wake wa kushoto, akawa yuko open na Sarah akawa ameona hiyo opening, akawa amepenyeza na kupiga hiyo right hand ambayo ilimpeleka Dorosia akiwa hajaiona ikiwa inakuja.
Nini ambacho unaweza kuzungumza Leila Macho,
Of course ni mapema sana kuijudge fight. Amekutana na punch, Sarah amepata knockdown, lakini nimependa utulivu wa Dorosia. Ni mtulivu.
Mwisho wa round ya kwanza, pambano la round 8 kati ya Sarah Alex kutoka red corner dhidi ya Dorosia Mazige.
Mwingine angekuja na pupa, angepanic, lakini na ni kitu ambacho hata mabondia wakubwa wengi kinawashinda wanapopigwa punch kali,
bondia kutoka pale Arusha, ashakuja mara kadhaa Dar es Salaam kuonesha makali.
Round ya pili, pambano la round 8.
Bao lake la kwanza kabisa ulianza kupambana mwaka 2021. Anaingia ndani zaidi, anamfuata zaidi, na ukimwangalia mwili wake una mabadiliko makubwa sana Sarah Alex, na anajaribu kumfuata kwenda kupambana kile kimo alichonacho Dorosia, ikiwa na count jab yake akiingia. Dorosia pia naye pia anataka kujibu mapigo, lakini bado amekutana na straight punch pia tanayo moja kwa moja counter punch kutoka kwake Sarah Alex. Sarah Alex akiendelea
hey, break.
ya hapana, hiyo hairuhusiwi. Mkono juu akiwa anaanza umuoni pia Dorosia ni kama pia ameingia kama na uoga hivi wa kuanzisha hata pengine mashambulio, au alikuwa anasubiri Sarah Alex yaanze kama hivyo. Right hand yake ni kama anaitafuta sana, lakini anaikosa kwenye target.
Na moja kati ya mistakes ambazo naona Dorosia amekuwa akizifanya kwa hizi raundi mbili ni kuto kuifanya jab yake kuwa ya mwendelezo. Yaani jab yake haiko consistent, kitu ambacho kinapelekea Sarah kupata urahisi wa kuingia kwenye punching range na kupiga hizo punches zake kwenye target kirahisi sana. So lazima pia Dorosia aiache jab yake iende na kuanza kunufaika na hiyo reach advantage ambayo tayari yuko nayo dhidi ya Sarah, ambaye so far naona anaingia ndani kirahisi sana kupata nafasi ya connect punches zake.
Leila,
Lakini pia naona kwamba kuna mistake ambayo Dorothea anaifanya, anajishusha, anachuchumaa, yani anakuwa kimo sawa na Sarah. Kiasi kwamba Sarah inakuwa ni rahisi kumpiga, yani inakuwa ni rahisi kwa Sarah kupata target.
Mwisho wa round ya pili, pambano la round 8 kati ya Sarah Alex kutoka
Oh,
utulivu na ile
naona anajitahidi kwa upcoming kama huyu kucheza na bondia mkubwa kama Sarah, bado anajitahidi kwa kiasi kikubwa sana.
akitumia ile punch yake mkono wake wa kulia. Kwa hivyo tuangalie kwenye raundi hii hapa ya tatu kati ya zile nane, labda kona ya Dorosia pia itakuwa kuna kitu ambacho ameelezwa au amwambia kwamba hebu jaribu kwenda na mchezo ambao utakuwa tofauti wa kupiga na kutoka, labda chelewa Kufanya maamuzi kwa wao wote wawili. Haya, jab, Sarah Alex anaendeleza
Naona sasa hivi Sarah anarudi yeye nyuma.
na amekuwa akitengeneza 1-2 Sarah, kama anakuwa kama anatoka, afu baada ya hapo anaingia kwa uharaka kama hivyo, hizo 1-2 ambazo anaenda nazo.
Umeona? Amerudi nyuma kidogo, ngumi za Sarah zimeishia hewani. Yaani zimefika kwenye gadi, zimemponyoa kidogo. Kwa hiyo kama atakuwa anaingia anapiga anatoka, itakuwa inampa ugumu Sarah.
Sasa kuna kitu ambacho nimekiona sasa kwa Dorosia, ni kama kuna utulivu ameupata.
Na ni msikivu pia, nasikia kona yake anamwambia tulia, weka gadi, ni msikivu.
Hii ndio ile ambayo unaweza kusema kwamba unaanza kumsoma mpinzani wako, unaanza kuuzoea mchezo, unaanza kuelewa kitu gani ambacho unapaswa kukifanya, lakini bado hajawa pengine hajaonesha ule uhatari wote ambao umemtikisa Sarah Alex. Zaidi ya Sarah Alex, angalia hiyo right hand yake ambayo anakuwa anaijaribu kuipeleka, lakini bado haijapata target.
Break. Box.
Jab anaendelea kuitumia jab yake ya kutoka round imekamilika, anakuwa ametengeneza setup kupitia jab yake.
Mwisho wa
Inakupa wewe nafasi ya kukunjua mikono, kupiga 1 2 zako, kitu ambacho sijaona Dorosia akifanya kwa raundi iliyopita.
round ya 4, pambano la round 8.
So nadhani hilo ni eneo ambalo wanapaswa kuimprove.
Tuangalie kwenye raundi hii hapa ya nne nini ambacho kinaenda kutokea zaidi. Sarah Alex huyo hapo ambaye unamuona bukta yake ni nyeusi hivi akipambana na Dorosia Mazige. Dorosia Mazige, Dorosia Mazige.
Kwa sababu ukitazama muda mwingi Sarah amekuwa akikaa akisoma nje ya impact ya hiyo jab ya Dorosia.
Break.
Kitu ambacho tayari ni ilipaswa kuwa ni faida kwa Dorosia kuanza kukunjua mkono wake wa jab, kukunjua jab yake, lakini pia kupiga hizo 1 2s, 1 2s, 1 2s, sababu space inapatikana. Sarah haingii ndani muda wote, akiingia ndani akai anatoka tena nje. So nadhani ilikuwa ni fursa kwake kwanza kukunjua mikono yake na kunufaika na hiyo advantage ya urefu ambayo tayari yuko nayo, lakini bado sijaona akifanya hivyo.
Sarah Alex ni kama aliingia, lakini Dorosia alikataa pia. Angalia right hand yake pia ameipeleka. Matumizi ya jab, footwork yake akiamini, nataka kujibu mapigo, lakini bado
Break.
kwambia kwamba ni moja kati ya pambano ambalo lina utamu wake. Kuna vitu ambavyo unaviona kwa mabondia wa kina dada. Hiyo hapo right hand imefika, lakini analipa muda huo huo Sarah Alex kienda body punch naitafuta pia, kiendelea nayo. Kitu ambacho anakifanya Dorosia ni kutaka kubadilishana punches na Sarah Alex. Naona inaweza ikawa ni kosa kubwa kwa upande wake endapo akishindwa kuhimili ile nguvu alionayo. Ni kama oh.
Break.
Natumai kuna changamoto au challenge ameipata.
Round ya 5, pambano la round 8.
Haya, acha tuangalie kwenye raundi ya tano hii
Naona sasa hivi anakata ring Dorosia na amekuwa ogopi tena.
kama anaamua sasa kumpa mtihani mgumu pia Sarah Alex, ambao inabidi aujibu vizuri, aujibu kwa usahihi. Amekuwa akimfuata zaidi akiingia, na kuna wakati akididimia hivi akimfuata kwenye kimo chake, ile uoga umeondoka kwa Dorosia.
Break.
Dorosia akiendelea kuzipanga jab yake ikiwa inaenda muda wote, gadi ikiwa juu, right hand yake akitumia, lakini vile vile akiipokea hiyo right hand ya kwake Sarah Alex, ambaye pia kuna kitu ambacho nakiona kwa Sarah, pengine ni aina ya ngumi chache ambayo utaziona ndani mbele yake Sarah Alex.
Zama akitegemea zaidi zile straight punch kama hizo kutumia jabu yake, akiwa anamuita zaidi, pengine labda akimtengenezea mazingira ya kumcounter kama hivyo. Jab.
Break.
Haya, round ya tano, hii ni Dar Boxing Derby. Sarah Alex ameanza kwa jab, jab nyingine, kupiga combination ambayo zikawa kwa uchache kama 1 2 2. Round imekamilika.
Mwisho wa round ya tano, pambano la round 8 kati ya Sarah Alex kutoka red corner dhidi ya Dorosia Mazige kutoka
Round ya tano imekamilika. Nini ambacho pia unaweza wakieleza kwenye raundi hii, Leila Macho, kwa upande wa Sarah Alex, kutokana na mabadiliko ambayo ameanza kuyapokea kutoka kwa Dorosia?
Dar Boxing Derby
Nafikiri raundi hii Sarah amepata changamoto kutoka kwa Doris kutokana na ile jab. Jabu yake ameitumia raundi hii, bila shida yoyote.
Creative Walking One Palace. Round ya sita, pambano la round
Asante sana. Huyo ni Leila Macho, bondia wa kike pia ambaye anaendelea kufanya vizuri. Ingawa kwa sasa ameamua kuvaa majumba tu, anavaa suti na kuchambua, na anahamia kwenye mchezo mwingine ule ni rugby ule au ni bwana,
Rugby. Tupo wote, uzuri wa bahati inaruhusu.
saizi anacheza rugby. Akaona mchezo mwingine wa kuoneshana makali ya nguvu ni upi? Basi tuangukie kwenye rugby huko. Maana rugby na yenyewe si mchezo, watu wake ni vipande vya watu. Wewe Aidani na mimi hatufui.
Kule pia uwe umeshiba. Kule pia uwe umeshiba, ukiwa mnyonge upawezi.
Haya, tuangalie kwenye raundi hii hapo ya sita kati ya zile nane, nini ambacho wabondia hao wanaenda kutupatia, lakini kumbuka kwamba bado mambo mazuri yanafuata. Sarah Alex huyo dhidi ya Dorosia Mazige. Bao lake la mwisho alimtandika Mwajuma Jimmy
Break, break.
Dorosia, lakini leo atakuwa na kibarua kizito, na kama akipoteza kwenye pambano hili, sema ndo anaandika kwenye rekodi ya kuwa pambano lake la kwanza kupoteza.
Oh, nani box.
Right hand nzuri sana ambayo imemkuta Sarah Alex alipokuwa ameitoa mikono yake, na ndio muda
Wow.
Oh.
huo huo akatumia faida.
Yes, nimeona kwenye round right hand ya Dorosia imefanikiwa mara kadhaa upande wa kushoto, kwenye mkono wa kushoto of course wa Sarah, mkono wa mbele wa Sarah ni kama umekuwa mzito kwenye kublock punches na yeye kukwepesha kichwa imekuwa ni rahisi kwa Dorosia kuweza kutangulia na hiyo right hand yake na kumkamata Sarah kama mara mbili au mara tatu nimeona amefanikiwa kwenye round.
Wa Sarah. Of course pia Sarah hayuko vizuri sana kwenye head movement. Kwa hiyo kama Dorothea ataitumia hiyo nafasi, ana uwezekano mkubwa wa kupata target kwa sababu gadi ya Sarah pia haiko imara hivyo.
Vita kati ya Rusia na Roma inapigwa katika jiji ikiendelea kupewa nguvu zaidi ni Euromax
Ni bondia mzuri kama ataendelea kucheza hivi, kwa sababu hii ni fight yake ya kwanza kubwa anacheza kwa namna hii. Inaonyesha ni jinsi gani ana uwezo mkubwa sana.
Creative B, bila kusahau pita round ya saba, pambano la round 8.
Zitakuwa ni shida kwa mabondia wengi ambao wanapigana kwenye weight ambayo anacheza. Ni mkubwa sana ukimwangalia kama kilo 61 hivi, lakini yuko chini sana.
Na yeah, mi hata jana nilivyomuona pia nilijua atafika kwenye kilo 60, lakini bado ana kilo ndogo.
Yeah.
Kwa hiyo ni advantage kubwa kwa ubazi wake au kwa upande wake. Ukiwa na mwili mkubwa hivyo ni rahisi sana, kwa sababu saa nyingine ile mwili mdogo bwana unakuwa power yako kidogo ndogo.
Kuna namna ambavyo ameipokea left hand ile au left punch ya Sarah Dorosia baada ya kumkaribia zaidi. Mchezo wake ule wa kupiga jab na kuconnect na right yake umeendelea kuwa ni mzuri kama akiendelea hivyo, lakini akifanya vinginevyo pengine inaweza ikawa ni ngumu sana, kwa sababu Sarah Alex ni bondia pia ambaye ni mvumilivu.
Break, break. Stop. Box.
Kwa kuna punch kadhaa ambazo umeona zimemfikia lakini hazijamtikisa. Bado ameendelea kuwa imara, anaendelea kuitafuta right hand yake heavy kabisa hiyo hapo kama overhand Dorosia, lakini bado rudi nyuma. Ana uwezo mzuri sana, ana footwork nzuri sana pia Dorosia. Ana uwezo wa kwenda mbele akatoka. Hiyo ndio ile ambayo anaizungumzia hapa Leila Macho kwamba kukwepa namna hii si nzuri sana.
Yaani kuna mabondia wazuri kumbe wamejificha, sisi hatuwajui.
Leo mmetuzindulia Azam, mmetuzindulia kipaji kingine kipya. Ni bondia mzuri sana. Kama alivyosema Aidan, atakuja kusumbua sana kwenye kilo yake kwa sababu ni mzuri, anakwepa, anapiga straight punch vizuri, anapiga body punch kama hivyo. Kichwa chake ana head movement, yani ana full package. Ni mambo tu madogo madogo ambayo makocha wake wakikaa chini wanaweza wakamfanyia marekebisho na wakakaa sawa.
Hakika Peak Time Promotion umekuwa na nafasi kubwa sana ya kuinua vipaji vya Tanzania. Angalia namna ambavyo Sarah Alex alichukua advantage ile baada ya kuona upenyo wakati huu.
Last round.
Na ni kweli tunaona kila alichokisema tunakiona, kwa sababu sio rahisi kucheza na bondia mzoefu kama hivi akaonyesha performance nzuri kama hii. Ni kweli anastahiki kusema kile alichokisema kwamba tutaona kesho ulingoni, na kweli ametuonyesha ni mchezaji mzuri.
Raundi ya 8 hiyo, kuna huku ambao anaitengeneza lakini bado haijakaa kutoka kwa Dorosia.
Break. Break.
Acha tuone kile ambacho kinaendelea kwa wakati huu.
Stop. Box.
Ukiangalia bado anaonyesha bado ana upepo wa kutosha, jabu anaendelea kuitoa vile vile. Sarah Alex na yeye akiendelea kumtafuta.
Nice jab.
Ni pambano zuri kiukweli kulitazama, hasa ukiangalia vitu ambavyo ni vya kiufundi kwa wabondia wote wawili. Sarah ni kama anacheka, lakini bila shaka yoyote anaona kwamba ni fight nzuri ambayo imeonekana, wote wakitazamana kwenye raundi hii hapa ya 8.
Oh.
Nenda straight, ambao ndo nafikiri moja kati ya kitu ambacho kimekuwa anabidi kukiboresha pia Dorosia ni pamoja na kuweka gadi yake, lakini gadi yake wakati mwingine inakuwa open sana.
Na shida amekuwa akisimama kwenye center line, kwenye mstari wa katikati. So imekuwa ni rahisi kwa Sarah kila akinyosha mikono akiingia papo anamkamata. Hiyo ni eneo ambalo pia anapaswa kuimarisha, ku slip punches, kuziona na ku slip.
Referee wa pambano hili alikuwa ni Omar Yazidu na matokeo ni kama ifuatavyo. Judge namba 1 Mohamed Mgaza ametoa point 78 kwa red corner, 73 kwa blue corner. Judge namba 2 Said Chaku ametoa point 77 kwa red corner na 74 kwa blue corner. Judge namba 3 Hussein Pazi ametoa point 78 kwa red corner na 73 kwa blue corner.
Take off. The home point has been updated, please check it on the map.
Hivyo basi mshindi kwa unanimous decision, Sarah Alex, all the way from red